Kutokea Tanzania mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Pindua Pindua. Vodacom, power to you.
Upo na Samson Jeremiah kutoka Global TV Online ambaye nakudondoshea mastori yote wasanii wa hapa Bongo, na hapa nipo na Amber Lulu pamoja na Country Boy. Wamepiga mapozi kuntu sana, mtu huwezi ukaelewa ya mapozi, je ni wapenzi au la? Tutaongea nao hapa. Usiache kusubscribe Global TV Online ili usipitwe na mastori yote wasanii wa hapa Bongo. Hii stori za town zinadhaminiwa na Vodacom. Pindua pindua namba 6, unakutana kivifurushi tofauti tofauti pale. Masuala ya unity, unaperuzi SMS dakika bure, au sio hivyo? Amber Lulu vipi?
Poa, mambo?
Vimishe vipi?
Freshi.
Tuambie kidude hiki hapa hapo kimegharimu shilingi ngapi hapo?
Hela nyingi sana.
Shilingi ngapi?
Kama dola 4,000 hivi.
Dola 4,000 hiki kidude kuweka hapo.
Yeah.
Naona post ambalo umekaa wewe na Country Boy, watu hawaelewi mashabiki zako. Je, kuna lolote linaloendelea?
Sisi ni ma twins.
Yes.
Sisi ni ma twins. We like twins.
Aha.
Yeah.
Country Boy, niambie mzee baba.
Shwari na kwa Maka.
Miche vipi? Tunakuona umekaa post ambalo mashabiki hawalielewi.
Sio Nyamwezi. Sio Nyamwezi.
Kuna lolote ambalo linaendelea kati yenu? Mnaona mnatoa toa nini hatuelewi?
Ah, no, hamna kitu.
Hamna endelea.
Hamna kitu, ni mshikaji wangu.
Lipstick yako inamaanisha ulimkisi, sio?
Hamna. Yeah, we good. Unajua huyu ni one of the girls ambao ni washikaji ambao wanapenda sana vitu vingi sana. Ukimwongelea Amber Lulu unamwongelea ni mtu ambaye anapenda watu, anapenda kujichanganya na watu na ni msichana mzuri ambaye nadhani kila mtu anatamani ku hang out naye kwa sababu ana muonekano mzuri, umeelewa? Ana impact kubwa. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye napenda ku hang out naye sana kwa sababu namjua sana, yani namjua, najua uimbaji wake, najua vitu vyake, yani ni mtu ambaye niko naye karibu. Kwa hiyo mapozi yani ya kawaida sana hizi, unaweza kukuta mapozi makubwa zaidi ya haya, umeelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye niko naye free, ni mshikaji wangu wa karibu sana kwa sababu unamjua, ananijua. Kwa hiyo mimi nakuwa comfortable nikiwa naye. Yaani hiyo kwa sababu ni ya comfortable na kujuana sana.
Country Boy kafunguka mengi sana juu yako wewe, na wewe unafunguka vipi kwa Country Boy?
Nini?
Country Boy ameongea mengi sana kuhusu wewe, amekufagilia mambo mengi, na wewe una yepi juu ya Country Boy?
You know, I'm very beautiful, you know? And I'm very sexy. Kila mwanaume lazima anisifie. Kwa Country Boy kunisifia ni sifa ambayo mimi na deserve. Kwa don't forget that I'm first lady. Kwa na deserve hizo sifa zote alizosema Country Boy.
Bado tupo Dar Live na hii hapa ni backstage ambayo tupo na wasanii tofauti tofauti. Ila usiache kusubscribe Global TV Online ambayo Vodacom inadhamini mpango mzima wa stori za town. Namba 6 unakutana pindua pindua mlendani, ambapo kuna unity, kuna SMS, kuna dakika, unaperuzi mitandao yote ya kijamii hapa Bongo, au sio hivyo? Tuongelee nyimbo yako mpya ambayo umeitoa, au sio? Imegharimu shilingi ngapi au video nini na nini kila kitu?
Zimetoka na nyingi sana kwa sababu tayari tuliweza kwenda nje ya nchi.
Naomba nikusaidie.
Yeah.
Mimi naomba nimsaidie sababu mimi ni rafiki yake, niko naye karibu na ninajua kazi zake. Imegharimu kama dola 200,000 hivi. Nadhani na imezidi zaidi. Sababu walienda nje na kurudi. Don't forget that ameenda ku shoot nje zaidi ya dola 2,000. Zaidi ya dola 2,000. Ana ni 2,000. 200,000, no, zaidi ya dola 200,000. So dola 2,000. Zaidi ya dola 200,000. Na wakati natoa video alikuwa na stress sana. Lakini mimi nikamwambia mwanangu ngoma lazima itakuwa kali. Dola 200,000 kuweka kwenye muziki tu mwanangu, unajua ina stress tayari. Bila kujua la kwamba itarudi. You know? Kwa ametumia hela nyingi sana. Sana, hata dola 200,000 ni zaidi. Yeah.
Kwa nini unamuongelea mambo yako na kwa nini anakuongelea mambo yako?
Sababu tunajuana, ndio maana nikwambia we like twins. Sisi ni watu ambao vitu vingi tunashauriana na kuambiana the all time. Akitaka kufanya video, akitaka kufanya chochote lazima niambie. Kwa ni mtu ambaye najua anachofanya. That's why naweza nikamuongelea na yeye anaweza kuniona kwa sababu
Mnajuana kivipi? Yani mashabiki wanataka kujua mnajuana kivipi?
Nikisema like twins, I mean like brother and sister. Sisi hatujazaliwa pamoja lakini mambo yetu kama tumezaliwa baba mmoja. Like ndio maana nimesema tu kama ma twins. Yeah.
Country Boy, Amber Lulu yani anakuongelea wewe. Wewe kuna nini kinachoendelea kati yenu mpaka mnaongeleana siri zenu? Mnakaa nyumba moja au inakuwaje?
Hapana bro. Yaani ni kama vile ambavyo unaweza ukanajua mdogo wako anasomaje, anaendaje shule, kwa sababu unaweza ukakaa Kimara alafu mdogo wako anakaa Mburahati alafu unamlipia ada ya shule. Kwa hiyo ni watu ambao tuna ukaribu, as I told you, ni watu ambao tunaambiana mipango, unanielewa kwamba oya mimi nafanya 1 2 3 naenda pale. Kwa hiyo ana deserve kujua kila kitu, kwa sababu ukiangalia hata ngoma ambayo nimefanya naye haikuwa rahisi hivyo, ndio maana imekuja kwa ngoma kubwa, kwa sababu tulijuana kwanza before ya kufanya kazi, you understand? Kwa hiyo ilichukua muda mimi kumjua yeye na yeye anijue mimi, ndio maana akanichoose, na ndio maana tukafanya ngoma kali, ni ngoma ya taifa, you understand? Kwa hiyo ni watu ambao tunajuana, yani akiongea akosei, kwa sababu mimi nikaamka nikamkuta yuko nyumbani, umeelewa? Kafika tu bila sababu, you understand? Na tukakaa tukaongea mpaka siku inaisha bila sababu vile vile. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunajuana sana na ukaribu naye, na najivunia awepo katika ukaribu wangu kila siku. Yeah.
Sasa anapokuja kwako bila taarifa yoyote, shemeji hawezi kujua kuna nini kukasirika juu ya hilo. Amber Lulu anakuja kwako bila taarifa.
Kwa sababu ni mzuri, hana virus, kwa hiyo hata akija na matatizo, she's beautiful. Angekuwa na matatizo, angekuja bana angeleta tifu, lakini kwa sababu ni mtoto mzuri, mrembo, hana shida, yani akija anaongeza neema, yani nakuwa chief.
Shemeji anakubali.
Hana matatizo huyu, kwa hiyo hakuna tatizo. Kingekuwa na matatizo angekataa labda pengine. Kwa hiyo yuko pale, umeelewa? Kwa hiyo anapokuja yeye ndo neema zinakuja, tuna enjoy na furahi na burudika na enjoy, yani mpaka mwisho. Hana tatizo.
Kwa hiyo unamruhusu Amber Lulu aje muda wowote na saa yote kwako.
Anakujaga muda wote, hakuna tatizo. Hata huyo shemeji unayesema wewe anajua.
Hata Amber Lulu.
Yeah.
Kumbe kwa kinini ambacho unakipata kwake kwa Country Boy wakati unajua yeye ana mpenzi?
Kuna vitu vingi. Kwanza mimi napenda mtu ambaye anajielewa, anajua nini anafanya, na mtu ambaye understanding, anajua mimi mwanamke, anajua jinsi kunihandle kama sister wake. Unajua it's so hard kama mwanamke mzuri kama mimi na ukakaa kama kaka na ukapenda ujue tatizo nini. Ni mtu ambaye anajua matatizo yangu mengi, ananijua mimi vizuri. So mimi napenda sana anavyonitreat. That's why nikiona tatizo, any problem, mtu wa kwanza kumwambia ni Country Boy, sababu najua ni rafiki yangu wa karibu, ananijua kuliko ninavyojijua. That's why, yeah.
Shemeji ambaye ni mpenzi wako anakukubalia kutoka kwako kwenda kwa Country Boy muda wote.
Yuko poa, afu mwanaume wangu sio Mswahili, anaelewa sababu anajua demu wake ni fighter. Afu then anajua kabisa mimi mwanamke wako napenda sana muziki. Kwa hiyo ni kitu anikataze hata siku moja. Country Boy ni mtu ambaye mimi nionekane, watu waniamini na wazidi kunipenda zaidi. So nahitaji kumwaminisha zaidi. That's why.
Bado tupo backstage na wasanii tofauti tofauti ambapo wanakaribia kuperform kwenye Dar Live Funiko Concept. Mimi Samson Jeremiah nipo na Sunday ambaye ni director wangu, tukidhaminiwa na Vodacom Pindua Pindua namba 6. Unapata unit tofauti tofauti, dakika, SMS, unaperuzi mitandao yote ya mitandao ya kijamii, au sio hivyo? Mimi ni Samson Jeremiah, director wangu ni Sunday. Hivyo.
Excuse me, can I talk to you, sugar? Nakuona unavyocheza toka muda. Ungekuwa hapa ungenivunja, maana viuno unavyokata haki ya Mungu ningekufa. I swear, I swear you gon' drive me crazy. The way you put it down, baby, turn up. Skinny girl, you're pretty girl. The African number one pretty girl. You skinny girl, you're pretty girl. The African number one pretty girl, turn up. Yo, yule boy Gaddafi one more time, Country Boy. Niko na Amber Lulu. You're watching Global TV, baby. Holla at your boy. Bang.
Ba, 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 ba.
Jamani la tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando.
Kama una dakika zitumie kuperuzi.
Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua. Vodacom, power to you.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara. Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.